Toka nitoke. Ati tena huyo ndugu ya Yesu, ndugu ya Yesu ni mbaya. Sasa yeye waleze Stephen Kalonzo Musyoka ndio Yesu original. Huyu ndio Yesu. Bwana, mimi naambia niko hapa Jacaranda. Huyu Raila mwenye tunamuona, mafikirio ya Raila na mafikirio ya Stephen Kalonzo Musyoka ni kama mchana na usiku. Mr. Speaker, kuna wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Unaweza sema Raila ni mbaya, Raila ni mbaya, lakini akikuja Nairobi sijui kuna kitu anamwagaga. Hata kama Raila alikuwa mbaya aje, wacha afike mafuta. Umesahau, unaimba tu Raila. So hata nyinyi mnapiga mdomo hapo, oh, ati Raila Amolo Odinga akisupport William Samoei Ruto. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alisupport Raila Amolo Odinga 2007. Hata kama tuli lose, lakini Raila Amolo Odinga alipata kura mingi Rift Valley 2022. Tukasahau, tukachukua mandugu zetu kutoka Mount Kenya, hata kura 8 Raila hakupata.
Omosh wuo.
So hadi sasa hivi unataka kutuambia ati Raila Amolo Odinga asupport William Samoei Ruto na watu wa Mount Kenya, na tumeko wanasemaga ati hatupigage kura, kumbe hao ni wapigagi kura, wapigagi kura kila mara mdomo tu, oh Raila Raila. Hata saa hii enda Mount Kenya, pate mzee mwenye kwa 90 years, mwambie story ya William atakuwa hivyo tu. Ilikuwa wakati ya Raila. Akisikia tu Raila, mama mzee hata mwenye apigagi kura, Raila ni mbaya. Saa hii pia wasamwaga dewa huko, Ruto ni mbaya. So watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya,
Yes.
musupport Stephen Kalonzo Musyoka asubuhi na mapema, mutaanguka, mutaanguka, mutaanguka.
Hatuwezi.
So Stephen Kalonzo Musyoka sio mgeni, kile wote wenye wanatembea na William Samoei Ruto, nani Stephen Kalonzo Musyoka, wakora wote. Nuru Okanga pia ni mtu wao. Waititu huyu mwenye alikuwa wa Jubilee, Jeremiah Kioni. Bado mnatuambia hapa ati bwana, mimi sikuwa nataka William Samoei Ruto, lakini hata kama sitapiga kura, nimejua hata kama sitapiga kura Ruto atawin, na nimekuambia hapa mchana.
Kuna swali pale. No swali sahihi.
Ile swali nauliza, Ruto asimame hapa, anataka president. Watu wasimamishe punda hapa, inataka president. Wewe watapigia nani kama unatumia akili?
Akaa chini.
Sasa unauliza swali gani? Hiyo ni swali.
Mimi napigia hiyo.
Wewe ni punda, akaa
Hiyo si swali wewe.
Hiyo ni swali nasema, haya, amesema Raila asapoti William Ruto na watu wa Mount Kenya wasapoti Kalonzo.
Omosh, focus weche ni weri bwana no.
Nani atachukua hiyo kiti? Kalonzo atachukua mapema sana.
Achana, huyo ni mlevi.
Kik idwoki kata wach achiel.
Ni swali nauliza.
Mondino kiwinjo kata weche Mondino kiwinjo.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi ni Mkenya na nilisema madhara iko Kenya na kuna inafaa wapeleke madhara kupimwa akili yao. Mtu anakuja kwa mbele ya watu ananiuliza ati Stephen nani Ruto asimame na punda. Pumbavu wewe. Punda gani? Bwana, nakwambia wewe mzee kuja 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 nikujibu. Bwana, hakuna mtu muongo hii Kenya Kama William Samoei Ruto. Na Ruto anaweza kudanganya akwambia ngojeni tu ifike 2026 hapa. Ataambia uongo, msahau zile zote alifanya mbaya. Ruto hakuna mwenye kuna propaganda kama William Samoei Ruto. Siasa inataka akili, Kalonzo hana akili. Siasa inataka unaona mbele. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kwa wala hawezi, huyu hawezi. Anasema atalinda pia na nyuki.
Kuna swali pale.
Kesho. Kesho.
Leta hiyo swali tena unazubaa.
Kesho. Mjoko.
Yes.
Bana donji wuo bwana.
Swali za punda hizi.
Niko hapa, niko hapa.
Tena punda.
Anada wuoyo kare mano wadonja.
Nataka kuuliza member kwa floor. Huyu member alituambia 2027 Ruto hawezi kuwa president na atachaguliwa na ulituambia labda mtu wa Mathare.
Songea hapa. Tusonga hapa.
True.
Tulitu nili. Ya nilikwambia,
Yes, wewe ulisema. Ulisema hapa kwa floor.
Politics are dynamic.
nilisema tuendelee,
Kwa floor hapa.
Politics ni dynamic, ina change.
nilisema
Politics dynamic, enda ukae chini.
Ukatuambia labda mwenda wazimu atachaguliwa ni
Oya, politics ni dynamic, ina change.
Nilikuwa mwenda wa simu. Nilikuwa mwenda wa simu, nimepona. Hebu kaa chini sasa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, bwana, siasa ni nini? Raila Amolo Odinga alisema mkono ya William Samoei Ruto ni chafu, hawezi msalimia. Sasa hii gusa Ruto, si gusa Ruto Raila kupige. So Mr. Speaker, siasa huwa ni vitu vya kuchange, na sasa usiweke kwa roho, weka kwa lungs. Sasa weka kwa roho utakufa mapema, lakini hii ya Kalonzo naweka kwa lungs, hawezi kuwa president ya hii Kenya, Mr. Speaker.
Mjukuu.
Ruto akishikwa mkono na Raila kuna mahali anaenda. Na ya pili ya kwamba Mount Kenya ikikushika mkono lazima ukuwe president. I won't disregard those facts. They are lies. Reason is here. Somebody has asked that ukishikwa mkono na Raila lazima ukae president. You know there's a king maker and there's a king. Raila is a king maker. Sasa tusidanganyike ya kwamba Mount Kenya ikisimama na Kalonzo automatically atakaa president. Kukuwa president sio mchezo. Kama ni mchezo, siku zote Raila alishikwa hata mkono na Uhuru, angekuwa president. There are facts we consider. Number one, Raila akiungana na Ruto na mpe support, automatically atakaa president. Mtu asikudanganye ya kwamba eti Ruto ni adui ya Wakenya. Acha niwaambieni ukweli. Serikali zote zimekaa na shida. Kuanzia serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi. Kila siku hata ya Uhuru, kila siku watu wanapinga serikali. Kwa hivyo niseme hivi.
Wewe unaishi wapi?
Kwa hivyo
Order, order, order. Wewe unaishi Tanzania?
niseme hivi, hata hii serikali ya Ruto iko na shida leo, kuna wenye tuko ndani yake.
Huyo ni Mkongo. Unataka kuuliza swali? Huyo si Mkenya, huyo ni Mkongo.
Asante sana Mr. Speaker. Member anatuambia vizuri ya kwamba Raila Amolo Odinga 2027 akisupport Ruto, automatically Ruto atakuwa president. So mimi nataka kuuliza member swali. It means Raila ni machine. Kwa sababu sisi ndio tunapiga kura.
Hakuna swali hapo, enda ukae chini.
Hakuna swali, kaa chini.
Amesema hivi. Amesema hivi. Statement yake akianza amesema hivi.
Acha niseme
Hiyo sio swali.
haya. Mimi nitasema hivi.
Order, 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 order.
Acha niseme hivi. Kitu ya kwanza, Ruto ako na state machinery. That is number one. That is a factor for presidency, whether we like it or not. State machinery and the system, it works. Number two, Ruto only need numbers. Na Raila ni kiongozi, the only leader mwenye akisemanga kitu watu wake wanamfuata. Na ukitaka kujua ni ukweli, leo hii aliposema ya kwamba instead ya kuendelea na maandamano ya Gen Z tukuje tuende dialogue, nchi iende mbele. Maandamano inafanyika Kenya, haifanyiki? Haifanyiki. Hata 2027 Raila akitoa msimamo na aseme ya kwamba huyu kijana tukimshika mkono tuko na uwezo ya kujenga nchi yetu, wale wafuasi wa Raila wa ukweli watampigia Ruto kura na atakuwa president.
Lowedo. Lowedo.